Hallelujah, Hosanna, Paradise. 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 Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Baba.
Nasi tunapoelekea kumalizia, tukaone wema wako, tukaone utukufu wako. Bwana, haufananishwi na mwanadamu, haulinganishwi na kiumbe chochote. Napotazama huku na huku, Bwana, ni wewe tu Bwana wa mabwana, ni wewe tu Yesu Kristo. Simama nasi, tuongoze, ukatupiganie. Baba, asante kwa kuwa wewe ndio mfalme kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama hapa. Mtazame jinsi utakavyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiwa tunaamini.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Shika sadaka yako mkononi mwako. Shika sadaka yako mkononi mwako. Asha, panga viti kwa laini kwa ajili ya wakati. Shika sadaka yako nakwenda kumtolea Mungu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitachezea Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitarukia Baba yangu kwa kuwa yeye ameniona. Nitatetea Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitatetea Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitarukia Bwana Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu anaonanga ibada. Asifiwe Yesu. Shika sadaka yako mkononi, simama kwa miguu yako.
Tunapomtolea Bwana, shika sadaka yako, simama kwa mguu, tumalize kwa haraka. Weka sadaka yako juu. I think wale hawana masikio hapa wako nayo. Tumesema tufanye nini? Tusimame. Weka sadaka yako juu na ufunge macho yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako wakati kama huu, ninaenda kukutolea. Bwana Yesu, ninapotoa usiniache, ukanibariki, ukaniponye. Kuanzia leo ninaachana na maroho ya mateso, ya umasikini, ya madeni, ya kukosa kazi. Bwana Yesu, nikitoka hapa ukanibariki. Asante Yesu, maana umenibariki. Barikiwa sana ukitembea ukileta sadaka.
Yesu, kwa kuwa yeye ameniona.
Baba yetu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati kama huu, kwa ajili ya sadaka mioyo za watu wamekutolea, aliyo nakyo Bwana asiyo na kuwa nakyo. Mfalme wa amani, na wakabidhi mikononi mwako, wema wako ukatoshe Baba, usinyamazishe mifuko zao, ukawabariki, ukawabariki, ukawainue katika viwango vingine. Asiyokuwa na kazi, ninatamka milango yakafunguke. Bwana wa mabwana, wewe ndiyo kimbilio na mtetezi. Tetea huyu mama, tetea huyu kijana na mzee, katika jina la Yesu Kristo iliyobarikiwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi chini kwa wakati, tuketi chini kwa ajili ya wakati. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Wakati kama huu tunakimbiza time. Kabla ya kuenda mbali, mimi kwa majina ninajulikana kama Pastor Simon, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nikiwa pastor wa maeneo haya ambao ni Shauri Moyo, nikiwa na baba yetu wa kiroho ambao atajitambulisha kwa majina wakati wake ukiwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa kututembelea kwa umbali na ufupi, naye wachungaji wa Mungu nilioalika kutoka kanisa tofauti na kwa wenginao, nimeona mwenzangu mmoja pia amefika. Wacha tu nimpe wakati kwa dakika 2 ama 1 atusalimie. Karibu sana mchungaji wa Mungu, tusalimie tu kwa heshima, tupige makofi mazuri.
Bishop wetu pamoja na wachungaji walio chini yake.
Mchungaji Simon ambaye ni rafiki yangu, washirika wa kanisa hili pamoja na wageni ambao wametoka sehemu za mbali na karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani. Haleluya. Mimi nikisimama hivi namshukuru Mungu sana, na nimekuja hapa kwa mara yangu ya kwanza. Kuna siku ndugu Simon alinialika wakati ulikuwa na harambee, lakini sikufaulu kupata nafasi. Lakini aliponialika hii, nikasema nitajaribu juu chini mpaka nifike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nimefurahi sana kukutana na nyuso ambazo zinametameta zikiwa ndani ya Yesu. Mimi ni mkazi wa Shauri Moyo hapa na niko na kanisa hapo Shauri Moyo ambalo linajiita The Way to Heaven Church, na mimi ndiye mchungaji katika kanisa hilo. Kwa majina ninaitwa mchungaji Hesbon Bahuya, ninatoka kule sehemu za Mumias, na zaidi ya yote nimeokoka Yesu Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu.
Amen.
Niko na mke na watoto na nimetembea na kijana yangu hapa ambaye tunashiriki naye, na pia akiwa bado ananiita mjomba, simama tu mpunge mkono, anaitwa ndugu Alan Kwei, na nimefurahia kuwa hapa, maana hapa ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko katika kitabu cha Hagai 1:8 inasema kwamba pandeni mlimani mkakate miti ili mkaweze kunijengea nyumba nitakayo ishi. Huyo ni Mungu aliyekuwa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba wakapande milimani wakalete miti ili wakamjengee nyumba. Lakini hapa ni town, utasema kwamba tutaenda kukata miti wapi? Kwa hivyo fedha zetu na mali yetu tukiileta pamoja itaweza kujenga nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nimefurahi sana siku ya leo kwa sababu ya anniversary ambayo inafanyika siku ya leo. Sijui ni miaka ngapi mchungaji tangu kanisa letu? Miaka 5. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, kutembea na Mungu miaka 5 sio kazi rahisi. Kuna changamoto, milima na mabonde. Ni lazima ukuwe mvumilivu, ni lazima ufunge kamba, ni lazima ukuwe kwa magoti. Sema haleluya. Kwa hivyo miaka 5, washirika wa kanisa hili pamoja na mchungaji, mimi nawapa pongezi kwa kusimama na kazi ya Mungu.
Amen.
Na ewa, mimi kama mchungaji najua mambo ambayo mnapitia. Saa ingine nafika hata rent, labda hiyo pesa haijatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa uwezo wa Mungu anawafanikisha, mnapita na bado mnapiga hatua ya kwenda mbele. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, Mungu akutie nguvu.
Yes. Amina.
Nafikiri ya kwamba hii urafiki ambayo tumeanza, naomba ya kwamba Mungu atushikanishe ili huu urafiki endelee pamoja, tuzidi kupiga kila hatua ya kuona ya kwamba kazi ya Mungu inaenda mbele.
Amen.
Sema haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Tuombeane, tuombee kazi ya Mungu, tuombee wachungaji wetu, maana bila maombi yenu mchungaji hawezi kufaulu katika kazi ambayo anafanya. Kwa hivyo wote ambao wanamwombea mchungaji, Mungu awainue, awazidi kuwasimamisha ili kazi ya Mungu ikapate kwenda mbele. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Tupige makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ni rafiki yangu sana pia na nimefurahi kukuona kwa kufika mahali hapa. Mungu wa amani akuzidishie pia wewe neema na ukaende katika level nyingine. Tuongezee makofi kwa jina la Yesu. Na kwa ajili ya wakati nitaomba wachungaji tutumie kwa dakika moja moja. Nitakaribisha mtumishi wa Mungu pia ambao amesema kwamba lazima tukaende tuwe pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu, waweze kutuambia jina na tuweze kukujua. Karibu, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Nelson, kanisa ni Church of the Day Evangelistic Church, ikiwa chini ya Bishop Kelvin Wekesa. Barikiwe sana.
Tumpigie makofi mazuri. Kabla sijamaliza ningependa pia nikaribishe I think umetembea peke yako? Okay. Wewe ndio ungewakaribisha Wale wana wako ama kunayo ya like that. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Wale nimetembea na wao mnaweza mkasimama kwa dakika moja tu. Nitapatia chama na tusimamie pia kwa dakika moja tu.
Amen. Karibu, karibu chama.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina inaitwa Okau Simon. Mimi ni chairman wa Church of the Day Shauri Moyo chini ya Pastor Nelson. Mungu awabariki sana nyinyi wote.
Tupigie chama na kanisa la Church of the Day pale Shauri Moyo, tupigie makofi mazuri. Akiwa aliimba jina langu lakini hatufanani. Asifiwe Yesu. Tutafanana kwa neema ya Yesu. Haleluya. Hata mimi niko na watu ambao tunafanya na hao kazi mahali hapa. Nataka nifanye kwa haraka na nimalize once, ndio tukikaribisha baba akiingia katika madhabahu sitarudi tena. Asifiwe Yesu. Nikawashukuru viongozi wa mahali hapa, washirika, kwa kuvumilia kukaa nasi tangu mwaka tulioanza. Tumeona milima, mabonde, lakini mkavumilia mkasema kwamba ndio Mungu huyu lazima tukamtukuze. Ninawaombea wema wa Yesu Kristo ukawatoshe ndani ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu aliyofanya tukakutana na nyinyi akawapiganie mpaka siku moja mtashangaa, na akawatetee katika mapito ambayo mnapitia, na msiwahi shindwa kuendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa neema na kwa kila chochote ambayo ametufanyia. Hatujawahi shindwa kulipa rent. Hata kama deni inaweza kuwa, lakini haiwezi kufanya tukawa down. No way. Mungu ametusaidia, amesimama nasi. Hiyo inakurudishia Mungu sifa na utukufu. Jipigie makofi mazuri. Nikawapongeza tena kwa kuniunga na kunishika mkono, tukanunua vyombo na bado tunaendelea tukinunua. Tupigie Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru kanisa la Shauri Moyo halinaga masengenyo, liko na umoja. Mbali yule ambaye anatoka anasema kwamba kuna masengenyo, ni yeye mwenyewe, umchunguze kwa jina la Yesu. Haleluya! Hapa tuko free. Ukikuja unashiriki, ukitoka go, unaweza enda ukakae mahali pengine kwa neema ya Yesu. Pole mtu ambaye tunayemtumikia ni Mungu. Hakuna mahali utakuta Mungu ni wangapi? Maybe ni wako ulioumba kwa nyumba, lakini Mungu ni ukienda Shauri Moyo, ukienda Mathare, ukienda Uganda, ni yule Mungu ambaye tunamfanya nini? Tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa wa Kristo, tunafaa tupendane na neno la Mungu liwe ni neno tu, kwamba hata wewe ukihubiri hapa, kuna mwingine anahubiri mahali pengine, kuna mwingine anahubiri Amerika, kuna mwingine, na ni Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, ni huyo tu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. So tufanye sisi wenyewe tuwe ni kama bridge ya kupitia. Hata kama wewe umetoka mahali, usitume jina baya pale, maana kuna mtu mwingine anahitaji kwenda pale. Kanisa ni change, wewe unatoka, mwingine anafanya nini? Anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo mtumishi akiwa mbaya, wachana na yeye, maana hakuna mtu aliyoambia mtumishi mwingine wewe endo uwe mtumishi. Hakuna. Mungu ndiye anapekua ndani mwako, anasema leo nitakutuma katika mioyo za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokutuma ako na sababu. Hata mimi ningeweza kutuma hapa Nairobi kweli, ukiniangalia mimi ningeweza kukuja hapa eti niko na kanisa, ningeanzia wapi nikisema mimi ni pasi? Lakini Mungu alijipitisha ndani mwangu akasema ya kwamba utakuwa. Haleluya, haleluya. Hata wewe nakuombea ukivumilia. Tumejifunza asubuhi ya siku ya leo kuvumilia katika njia ya Mungu.
Unapovumilia katika neno la Mungu, soma kitabu cha Hosea ilikuwa 13 mlango wa 5 hapo unaweza iteremka mpaka wa 6. Ukikataa kutoka katika njia ya kimungu kwa ajili ya mapito na mateso, Biblia inasema kwamba na Mungu atatoka kwako, na akitoka kwako akirudi atakuja kukunyang'anya kile ambao uko nacho, iwe ni fedha, iwe ni ndoa, iwe ni nini. Mungu atakuja kufanya nini? Kuchukua, kwa maana umetoka kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. So njia ya kimungu, tuvumilie, tusonge wapi? Tuvumilie, tusonge wapi? Haleluya! Na tupendane. Sisi tusipokuwa tunapendana, ungetupata leo, haungesikia kuna maiki mahali inaongea, haungesikia kuna spika mahali inaongea, lakini tulileta upendo wetu tukaweka pamoja, ndio Bwana naye akaingilia katikati akatunyooshea njia. Ndio maana unaona tunaongea siku ya leo. Wenye shauri moyo mahali hapa, mjipigie makofi mazuri. Haleluya! Niko na furaha kwa kufikisha miaka 5 nikiwa muinjili, kwa miaka hii ambayo niko nayo, nikiwa chini ya kutumikia Mungu. Saa hii vijana, ama tuseme umri wangu, saa hii tumekunywa bangi. Saa hii hata tuwezi ongea vile ninaongea, nasema hoya niaje. Unajua kwa nini? Ametoka kwa njia sasa, na maana yeye ni kijana, ameepuka, anaona ujana ndio kitu cha maana, lakini mimi niliona Yesu Kristo ni kitu cha maana ndani ya maisha yangu, ndio nikaingia tibu na Mungu naye akaniwezesha. Siku ya leo nimesimama kama mchungaji, ninaweza hubiri mahali popote, nikiingia neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linaendelea. Hata wewe ukivumilia utaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Sisi tunamshukuru bishop wetu ambao tulianza na yeye tukiwa Biafra. Hii kanisa imetokea Biafra, ikatoka step 1 ikaingia step 2, ikakuja Shauri Moyo YMCA, na ndivyo tumetoka YMCA tumeingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutoki kwa ubaya, tunatoka kwa uzuri. Tunamshukuru kwa kutushikilia mkono, tumetembea na yeye na hadi siku ya leo bado tuko na yeye. Tupige makofi mazuri. Na tuko tunapanga kusonga mbele zaidi na kuendelea katika level zingine, level iliyokuwepo, na tunapanda madarasani mengine. Tunaomba Mungu atushikie, hata tusikikeko kwa mataifa mengine. Sasa enda hata Tanzania, tuhubiri injili, tuweke kanisa. Twende Uganda, tuhubiri injili, tuweke kanisa. Asifiwe Yesu. Twende Amerika, tuhubiri injili, tuweke kanisa. Lakini tusipokuwa mmoja, hatuwezi tukaenda. Tutazama mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunapogeukia hapo, hatuwezi tukasoma. Kila ambao kinafaa ni kusimama imara, kuelewa kwamba wewe ni mwenzangu na mimi ni mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue Ukristo na neno la Mungu na uokovu ulikuta, na utafika mahali uache. Kuna mwingine atafanya nini? Ataingia. Wakati wa kumalizika kwako haujui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo inapokuwa siku ya leo, tusimame strong, tupendane, tusonge mbele na Mungu amani atatubariki. Mimi sina mengi, kwa majina ninaitwa Pastor Simon, nimeokoka, niko na mke anaitwa Evelyn, tuko na watoto watatu. Asifiwe Yesu. Kuna mtu anafikiria ya kwamba sina, mimi kuna mke kuna watoto wangapi? Watatu. Ukimwona tunafanana. Asifiwe Yesu. Tunafanana, hata wewe unapofanana bwana wako na mwingine afanane mwingine. Tupige Yesu makofi mazuri. So ninamshukuru kwa ubali ambao kwa ajili ya familia ako nyumbani kwa ajili ya 1 2 3, lakini amewahi kuwepo hapa zaidi ya miaka 2 tukiwa na yeye, but tuliamua kama familia na nyumba yetu tukasema kwamba hii tutafanya hivi na hii tutafanya hivi. Kuna mwingine ananionanga anasema huyo pasta hana mke, mimi niko na mke. Asifiwe Yesu. So usifikirie sina, na ni hali nimeamua ya kwamba watoto wawekwe katika msingi mwingine na mimi nitafute, maana mimi ni baba, ninawatafutia wakule. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Hata kama ako kule, lakini tuko pamoja. Alikuwa afike ile wiki ilipita, but kuna 1 2 3 nikafanya, nikasema no, wacha ubaki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawakaribisha hapa, feel free. Hapa kuna maji ambao tukimaliza ibada usiende, kuna ya kunawa mkono kabla uende tutumie. Hapa kuna viongozi, nitasema tu kwa ujumla, kuna walimu, kuna secretary, kuna treasurer, aina wengi. Ningeomba tu wasimame kwa miguu yao, watu waambie tu habari zenu, hivyo tu, na mkae chini. Simama kwa jina la Yesu. Wenye mahali hapa ambao inatumika na simama, viongozi wa mahali hapa. Yes, amen. Unaweza mkaketi chini. I think wamewaona, mwapigie makofi mazuri. Hata kama wengine hawako, but hao ndio wameweza kufika. Sina mengi, na Mungu wa maana akawabariki. Tunapotayarisha mikono yetu, tumkaribishe baba yetu Bishop. Karibu sana. Tupige makofi anapokuja. Tupige makofi anapokuja. Karibu sana, karibu sana.
Ah, Jesus. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Inua mikono yako juu. Thank you, Jesus. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, mashaka yanisonga, nisaidie. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, mashaka yanisonga, nisaidie. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Safari, safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo, lakini njiani, lakini njiani mawimbi ni makali, mashaka yanisonga, basi nishike mawimbi makali. Baba, Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Nishikilie nisianguke, Baba. Ukiniacha nitamezwa.
Zako Baba, nishikilie nisiangamizwe, Baba. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, mimi naomba ushirika wako, ushirika wako. Baba, kibali chako, kibali chako. Baba, kibali chako. Kwa ndoa yangu Baba, kwa ndoa yangu wewe. Kibali chako. Nasema Yesu, kibali chako. Kibali chako Yesu. Kibali chako Baba. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nizame, uniokoe. Yesu Bwana, asante. Ee Bwana, naposikiza neno lako liwe neno la baraka kwangu, libadilishe tu maisha yangu. Mwambie tu Bwana, neno hili linibadilishe, linisaidie, liniweke kiwango kingine. Neno hili libadilishe hatima yangu. Neno hili libadilishe kazi yangu. The Lord is here and is able to do it. The Lord is able to answer your prayer. No matter what you can encounter, but Jesus is in this place. He's able to do exceedingly abundantly. And He's here to hear your prayer. He deserves the glory. Somebody raise up your hands and say, "Glory to Jesus." Just say, "Glory to Jesus." All the glory back to Jesus. Utukufu zote na heshima zinarudia Baba yetu aliye juu kwa matendo yake. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Acknowledge your presence. I'm going to share your word. My Father and my God, release your power, release your anointing, for you deserve all the glory. In the mighty name of Jesus, I pray. Clap for Jesus. You may be seated. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Are we there? Thank you. Are we there? Bwana Yesu asifiwe. Look at your neighbor. Ask your neighbor, "Neighbor, how do you feel? How do you feel?" Tell your neighbor, "Neighbor, if it had not been the Lord," kama singelikuwa Mungu, ningelikuwa wapi? Haleluya. Mimi hata tukisema uchungaji whatever, kama sio Mungu, hiyo uchungaji ingelikuwa wapi? Praise the name of Jesus. By the way, let me tell you, mi sinaga shida na title. Niko na shida na Mungu ajulikane. Hallelujah. That is why we are here. Praise the name of Jesus. I want to be very brief, direct to what I come to do. By the grace of God, I'm a Bishop Dr. Kelvin Wekesa of Church of the Day Evangelistic Church and Prayer Center. And we give God all the glory for this far. Hallelujah. And I can say thus far, it has been the Lord who have carried you. Hallelujah. And naangalia watu hapo wanaangaliana tu kama sijui. Mko sawa? Mko sawa? Ingiza kichwa uamini kama uko sawa. Hallelujah. Mimi nimesikia kuna chakula. Si ndio? Mungu sasa sisikie vizuri. So you will eat. Amen. Tuko hapo Mathare, Air Force.
Na tunashukuru Mungu. Asante ndugu yangu, ulisema laki sana. Wewe ni jirani yangu, tunakaa tu hapa. So usijali. Praise the name of Jesus. I never came to talk much, but before I say anything, nisitoke hapa na nisikie hakuna kukula. Unaweza kula kuku huku. Ukifika kwa nyumba ukwambie vile ambavyo uliamua, rudi ukule huku. Pia nina mtu wa kunifinyia kaugali. Haleluya. Amen. Unajua naona watu wanasifu watu wao. Mtu ako na mpoa wake, anasema pia mimi niko na wangu. Kwa kwetu wakasema we kubofu ahinia we hatitiese. Maiko kubofu hinia we hatitiese ali. Haleluya. Amen. Bakoko kubofu hinia we hatitiese ali. Haleluya. Mama, nakuomba kwa jina la Yesu, kwa heshima, naomba utusalimie na utuambie neno moja tu, just one.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu yeye ametuunganisha tukashiriki kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mama Esther, mama ya wengi, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema, na washukuru pia kwa sababu ya kutukaribisha huku. Naamini ya kwamba ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Langu la kuambia ni kwamba wacha tumshike huyu Mungu. Anasema kwamba whenever we believe in him atatupa uzima, si ndio? Uzima kwa chochote ambacho tunakihitaji yeye atatupa ikiwa tutamwamini na kumtafuta kila wakati. Sikubarikiwe.
Amen. Thank you so much, baby girl. Nakupenda sana. Hallelujah. Amekuwa my pillar. She's been my pillar. Wakati nasikia kama mambo inasumbua, at least niko na mtu wa kuniombea. Praise God. Napenda ukikaa karibu na mimi nasikia niko vizuri. I'm blessed. Praise the name of Jesus. What am I trying to say? Embrace your beloved wife. Unajua wachungaji mko na kasumba ambayo hampendi kukaa na wake zenu, na ndio inafanya hata huduma wako unashindwa. Na kitu nimeongea, yaani mtu hawezi tembea na mtu wake kwa barabara tu vizuri, kwa sababu macho ni chonjo chonjo. Inabidi mfunge macho. Haleluya. Nimeanza mahali. Praise the name of Jesus. Siku moja nikajikuta mahali, Pastor, nimefurahi tu baba. Baba, baba, unanipata? Nikajikuta mahali bishop mwingine na kitambi. Lakini alisema, "Don't call me bishop. Please call me Joseph. If you call me bishop, watu watanijua." Kumbe that man was a hypocrite on the pulpit. The man is womanizing in the church. Lakini hata so huko nje ni sawa, lakini ndani tafadhali niitwe tu wewe. Dada Joseph, niite tu Joseph. Achana na mambo mengi ya Bwana Yesu. Mambo hapa tuko kazi. Tafadhali recognize what the Lord has given you. Penda kazi. Haleluya. Kama ng'ombe unaweza penda tu maziwa na yenyewe hauna haja. Praise the name of Jesus. I want to talk about the power of thanksgiving. Nguvu ya kushukuru. And there is some things that I want to talk about. When you thank God, there will be some things that will happen. When you thank God, there will be open doors for you. Hallelujah. What am I saying? Nasema hivi, hata ukashukuru aliyekusaidia, kuna vitu vinafanyika.
Amen.
Biblia imesema usiwadharau na kuwasahau waliokushika mkono ulipokuwa chini. Praise the name of Jesus. So ninataka kuongelea nguvu za shukurani. Kuna watu katika dunia kama hii, they don't know how to say thank you. Whether you help them, whether you stood with them, they don't care. Jifundishe kusema asante. Naongea na mke wa mtu hapa. Jifundishe kuambia mume wako asante. Haleluya. Kwa mama wengine mmefanya kiburi, ndio maana hata mzee hawezi tembea na wewe. Akijaribu kukuambia tufanye hivi, Tengeneza nywele una mimi natembea tu, mimi ni bibi yako tu nitaenda. Anakuambia vaa vizuri, unasema nimependezwa na hii. Jifundishe kushukuru. Haleluya. Wazee sijawaacha pia na nyinyi na magoti. Leo tunasema ukweli, jifundishe kushukuru. Kuna kazi za ndani ambazo huwezi ukafanya wewe. Mimi napenda siku moja kwa sasa hivi kwa kuachia watoto wawili. Mmoja ananyonya, mwingine kwa kuachia. Toto nyama, wewe kichwa kama mama yako hapo umeanza kuishi. Because you cannot endure what the woman can endure. Now it is time to thank God. Hallelujah. Even as we are here, we not come even to talk. We just come to say, God, we thank you. Am I talking to someone?
Yes.
We came to say, God, we thank you for this far. It has not been easy. It is well. We have passed through hardship. It is well. But we are here to say, this far it is you who has enabled us. The gates of heaven may only open if you can arise and say, thank you, Lord. Because watu ambao wamejifundisha shukurani wanakaa katika utele.
Amen.
Huduma ambao hawa appreciate, you will never succeed. Unanisikia? Ati uimbaji umefunzwa, lakini you don't appreciate, you will remain there. Utaimba, utazidi tu kusema Kanani tunaye, na utawahi Kanani. Wanasema Kanani, you are talking of Singapore. Ile ya Nyahuta, why iona? I'm not talking about that. Praise the name of Jesus. So today is not just an anniversary. It is a testimony of God's faithfulness. Hallelujah. Psalms chapter number 100 and verse number 1. We will read up to number 5 or number 4, then I'll be done. I'm using few minutes. Zina mambo mingi. Because leo kuna mtu aliniambia leo ni watu wa kule. Hallelujah. So sitaki kukukalisha. Najua conscience imekuambia you have to eat.
Make a joyful shout to the Lord.
Make a joyful shout to the Lord.
All lands.
All lands. Let's go.
Serve the Lord with gladness.
Serve the Lord with gladness.
Come before him.
Come before him. We will begin by saying, who would make a joyful noise before who?
The Lord.
Hallelujah.
Amen.
And the second verse is telling us what we need to do. What we do.
Serve the Lord with
Serve the Lord with Gladness.
gladness.
That means that you dedicate yourself to the Lord. No matter what you can encounter, you arise and say, Lord, I am here to serve you. Let me tell you, in ministry we have discouragers. In ministry we have people who can make you to say, mambo ya huduma sihitaji. Hallelujah.
Amen.
Hata kuna wachungaji anaweza kukufanya ukasema hata mambo ya kanisa ni heri nikae. Lakini anahubiri. Hallelujah. Hey, let's go.
Come before his presence with singing.
Come before his presence with singing. We have been singing. Now it is time to eat. Nashangaa sana wakati wa kulishwa mtu analala na viatu mchana saa 9 ama saa 8. Wangapi walikuwa night shift? Nitakuelewa. Kuna mtu ulilala kazini. Haleluya. Ama tunaongelesha mtu alala kwa mpango wa kando akakuja huko. Najua tunaongea na mtu alilala tu kwa kujamaa fulani. Na ndio huyu amekuja hapa sasa, basi sasa hivi anajui ni kukula tu muziki ya ubongo. Lakini anajua ndani yake hata Mungu akashuka sasa hivi siwezi enda. Lakini ako busy pia kwanza Yesu ni Bwana.
Bwana.
But in his or her heart huyo Bwana hapatikani. Tukafunzwa siku nyingine, tafadhali mahali. Wakasema wacha kutushinda, unatuambia Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza kuwa ni bwanako huyo wa kwako, si ndio?
Unaweza kuwa na siku huyo jamaa wako tu alikununulia dress. Lakini praise the name of Jesus.
Amen.
Aha, let's go.
Know that he is the Lord.
Know that he is the Lord.
He is God.
He is God.
It is he who has made us.
Hallelujah. It is he who has made us to reach these 5 years. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anasikia? Yeah. Actually, najua wengi wanashangaa, wanaona huyu jamaa mfupi ametoka wapi? Tumetoka mbali. Hallelujah.
Amen.
Tumetoka mbali. Ninakwambia urefu mfupi na urefu ni kazi ya Mungu. Kunenepa na kitambi, weka tu bidii. Utashinda kwa mrenda, alafu vitu vizuri kuje kitambi. Hallelujah. Kula vizuri. Praise the name of Jesus. Pastor, nashukuru ulisema vizuri, ati huku ni kuzuri, hakuna maneno uongo. Uongo. Hakuna mahali watu wanakaa wawili kuna kuwaga na uzuri. Lazima kuna watu wa unaona hapa? Lazima kila unaona kwani ule pastor mwenye alisema kila soko ina wazimu wake alidanganya. Sasa tafadhali hata kuna wazimu wako huko, lakini unawafunika tu. Hata mimi Mathare wako. Sawa sawa. Hata Nelson wako. Lakini ni wazuri tu wangwana wapole. So kila soko ina wazimu
wake.
So hapana defend. Unajua utabeba msalaba ya mtu. Mungu anakumbuka siku hii anasema, alisema wote ni wazuri. So makosa ya yule na yule yote anakuwekea kwa mgongo. Unaanza kutembea koti ni kama ulivunjwa mshipa. Accept to move in the light, in holiness, for God to show you the way.
We are his people.
We are his people.
And the sheep of his pasture.
And the sheep of his pasture. Now, if we are the sheep of his pasture, the sheep of his pasture must walk in his pasture in holiness, gladness, and thanksgiving. Hallelujah.
Amen.
If you cannot walk in gladness, in thanksgiving, then how many people have begun ministry and they failed? How many pastors began churches and they are no more? Hallelujah.
Amen.
If God has done this, we have every reason to say, Jesus, you did it for us, and we are here to say thank you. Jifundishe kushukuru. Shukurani zinafungua milango. Shukurani zinawasongesha watu vilele vingine. Hallelujah.
Amen.
Hata bosi wangu tu kimwambia, hey, asante sana kuniongezea mshahara. Hata nikuongezea tu ni 500. Nashukuru sana. Do you think huyu mtu ni wazimu? Ndani yake ataanza kuhisi there is something I have to do ili huyu mtu pia asikie vizuri. Lakini wewe mwenyewe anakupa unasema, mama na wewe siku hizi hata wewe. Kwanza saa hiyo unapata mshahara unaenda kulala nje. Akupigie simu na uanze kumwambia, unajua nilienda kukaenda. Let us stand up. Praise Jesus.
Amen.
And let us know how to thank God. Twende papa.
Enter into his gate with thanksgiving.
Enter into his gates with thanksgiving.
With thanksgiving.
Shauri moyo mko? Shauri moyo mko? Unaongeaje? Haleluya.
Amen.
Uko na shukurani ama mko tu mikono mitupu? Tafadhali simu nijibu. Ha? Tafadhali basi usiangalie, wanakuangalia wewe. Shukurani sio yako peke yako. Niko pande hii. Ndio. Sema enter his gates with thanksgiving. What do you have to thank God with? That God this far, it has been you. This is the moment you can pray for your family. This is the moment you can come with your thanksgiving. God, thank you for protecting our church. Thank you for protecting my marriage. Thank you for protecting my business. Thank you for protecting my job. But when is he? Ibada. Sema vile mimi nilitoa jana pesa ya mchele kilo 2 kutosha. Kwani tunashinda mnanihangaisha hangaisha. Tena. Tena. Kutoa hakuna kitu tena.
Naweza kuwa hapa niko na elfu zangu 20. Basi unaanguka chini, unahitaji tu 2,000, lakini sikupei. Julius, unaniangalia tu unashindwa. Na Mika ako na uwezo. Anakuangalia pia anaenda sana. So we enter into his gates with thanksgiving. Aha.
And into his court with praise.
And in his courts, or into his courts with praise. Sio ni watu hata wanashangilia. Kila mtu ameweka tu sura ya kazi. Kwani ni leo ama ni kesho? Leo. Basi. Inafanyika ama itafanyika kesho? Praise God.
Amen.
Unajua nikakuja kugundua kuna mtu sasa unaweza kuwa unashangaa. Umekaa hivi pastor. Sasa kuna mtu anaangalia tu kale kasichana. Na pastor waliwekaje hiyo maua? Hata mnahubiri hata ya pekee hapo.
Hakuna.
Anashinda tu anashinda. Anaangalia suti anasema hiyo suti. Nilikuwa ninunue kama ile ya pastor lakini ni kama ni mzuri lakini ya pastor inaanza kuishaisha. Hallelujah.
Amen.
Na yote ama wote wako hapa. We are looking at each other. Praise the name of Jesus. So we enter into his gates with thanksgiving. Hallelujah.
Amen.
Thanksgiving sio mdomo tu. Hallelujah. Lakini sasa hata tukawahubiria hivi injili yenye unasikia vizuri, bado wewe ni mgumu tu. Hallelujah.
Amen.
Oh, tunahitaji renti ya kanisa. Pastor naye ametufikia. Oh, pastor siku hizi hata hana huruma. Hallelujah.
Amen.
Kama hausaidiangi pastor wako, wanangu, enda anza kusaidia pastor wako. Hallelujah.
Amen.
Na sio tu kumsaidia, kufanya hiyo kazi unafanyia Mungu. Sio pastor anakubariki, ni Mungu. Hallelujah.
Amen.
Start it now. Anza tu kujitolea, utaona. Praise the name of Jesus.
Amen.
Aha.
Be thankful to him
Be thankful to him
and bless his name.
and bless his name. Leave it there. Praise the name of Jesus.
Amen.
So thanksgiving recognizes God's faithfulness. Hallelujah. And when we talk about thanksgiving, it brings God's heart close to you because of what you're doing to him. Hallelujah.
Amen.
Hey, so anytime unatoa thanksgiving, si ati unatoa ati unaona pastor ananenepa ama pastor anakula vizuri. Ah ah. Hallelujah.
Amen.
You are giving it to God. Pastor hata akikula, wewe ulipatia Mungu, kupatia pastor. Am I talking to you? Ama pastor ama leo nimeanza kuhubiri kichwa hiko. Hallelujah.
Bora tu ya Biblia.
Leo naongea mambo yangu sana. Praise the name of Jesus.
Amen.
Umbali huu imegharimu uaminifu wa Mungu. Lakini kitu nitakwambia ni hiki. Maintain the goodness of the Lord. Maintain serving and worshiping God in truth and spirit. Hallelujah.
Amen.
Wachungaji, tuko na watu kanisani anaona kitu lakini anaogopa kumwambia. Ati naogopa pastor. Sasa nitamwambia aje? Hapa atani harass. Sasa nimeona lakini wacha niachie Yesu. My friend. Mungu atusaidie. Tusaidiane hapa. Hallelujah. Am I talking to somebody? So, hapa Bwana ametusaidia. Unaweza keti. Hallelujah. And kwa sababu tumesaidiwa na Mungu, Mungu wetu anasema atatusaidia, atatupigania. Unajua kwa kupitia Thanksgiving kuna milango zenye zinafunguka tu. Haukuwa na kazi, haujajali kumeendaje, lakini you will just thank God with the little you have. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza. I'm not going to preach kupita hapa. Me, I just wanted to tell you that we are here to celebrate and thank God for what He has for us. Hallelujah. Yeah. So, leo si siku ya kwenda mambo mengi. Nimesikia walisema wamealika watu wakuu. May God bless you. May God bless you and do you